TAWA au kwa kirefu Tanzania Wildlife Authority, kama ilivyoelezwa, ndio taasisi changa zaidi katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Wizara hii ina taasisi takribani 21. Kwa hiyo ni wizara kubwa. Lakini taasisi ndogo kuliko yote kwa umri ni TAWA, kwa sababu ilianzishwa mwaka 2014 lakini ikaanza kazi rasmi 2016. Hivi sasa ina takriban miaka 5. Lakini toka imeanzishwa, toka imeanza kazi, TAWA wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana katika mazingira magumu, lakini wamefanya kazi ngumu sana. Maeneo magumu kuliko yote katika uhifadhi na utalii yako chini ya TAWA. Kuna maeneo mengine ukiona hata wewe kupita uwezi, unapita maji yako kifuani, lakini hawa wenzetu wanakatiza na wanakwenda kufanya uhifadhi. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeona utendaji wao mzuri sana. Tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa kazi nzuri ambao wanaifanya. Na sio kazi nzuri ya maneno tu, la hasha. Hivi sasa ikolojia imeimarika. Maeneo ambayo TAWA wanayasimamia hakuna ukataji ovyo wa misitu. Matokeo yake mvua zimeongezeka. Unaona mito mingi inaendelea kutiririsha maji hata sasa mwezi huu wa 10, kipindi cha kiangazi, kwa sababu vyanzo vya mito hiyo iko kwenye maeneo ya TAWA. Wanalinda vyanzo vya mito, wanalinda ekolojia na nchi yetu inakuwa na hali nzuri zaidi. Lakini pia wamefanya kazi nzuri kwenye kudhibiti ujangili. Takwimu zinasema ujangili umepungua kwa 90%. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Kupunguza ujangili kwa 90% si kazi ndogo. Unaposema jangili ni mtu ambaye anaingia msituni kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Kule msituni kuna simba, kuna chui, kuna tembo, kuna fisi, kuna nyati, kuna nyoka wa ajabu na wanyama wengine wote wa hatari, lakini bado mtu anaingia kule akitembea kwa mguu. Kwa hiyo huyo jangili ameshajitoa maisha yake, ni ama kufa au kupona. Lakini wenzetu nao wameamua kupambana. Wakati jangili anakwenda kufanya ujangili kwa manufaa yake yeye binafsi, apate nyara aweze kuuza, apate nyama aweze kwa faida yake yeye binafsi. TAWA wamejitoa kwa faida ya nchi, kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Sasa leo nikasema niwapongeze pia kwa kazi hiyo ya kudhibiti ujangili. Wamepunguza kwa 90%. Kusema kweli, ujangili wa nyara umepungua sana kwa zaidi hata ya 90%. Sasa tumebakia na ujangili mdogo mdogo, ujangili wa kitoweo. Ndio maana ndugu zangu waandishi, mtakubaliana na mimi, mnasikia kelele kwamba tembo amevamia hapa, lakini hutawahi kusikia kelele kwamba swala amevamia hapa. Wale wanyama ambao wanatoka porini sio tembo peke yao, hata swala wanatoka. Lakini wale swala wale hakuna kelele pale, tunamalizana huko kwa huko. Nyati wanategwa, wanaliwa wakitoka. Ni tembo tu, kwa sababu tembo ni mnyama mkubwa kumdhibiti na kwa kazi. Kwa hiyo ndugu zetu wa TAWA wamefanya kazi kubwa sana kudhibiti, ikiwemo kuvunja mitandao ya kijangili. Na mtandao wa kijangili unaanzia kwanza kwa mnunuzi, tajiri mkubwa ambaye yuko nje. Pili, kwa wakala wake ambaye yuko mijini. Tatu, kwa mtumishi wake ambaye ndo anaenda kuwinda. Lakini pia kwa ambaye anatengeneza silaha, zinapatikana wapi silaha? Kutoka nje ya nchi au zinatengenezwa humu humu ndani? Unakwenda mpaka kwa wale porters wabebaji. Kwa hiyo ule mtandao ni mkubwa. Wamevunja mitandao mingi sana ya ujangili. Ndio maana tumefanikiwa.